Oya. Naomba niwashie maiki.
Mike ipo, mike ipo.
Maiki iko wapi? Naomba maiki.
Hiyo.
Asante. Habari za mchana kwa mara nyingine. Yes, kama alivyonitambulisha, sidhani kama tuna haja ya tunatambulishana kila siku kwa sababu naona sasa hivi tunakutana mara kwa mara.
Salama kabisa.
Kwanza tungependa kuchukua nafasi hii kwa niaba ya Konde Music Worldwide Management, Konde Gang Management, kwanza kuwashukuru waandishi wa habari, wanahabari kwa ujumla, vyombo vya habari mbalimbali vya online pamoja na conventional. Tunawashukuru kwa sababu bila nyinyi Konde Gang isingekuwa Konde Gang. Nyinyi ndio supporters wa kwanza, mnapeleka habari zinazohusisha Konde Gang, lakini mnaupeleka mziki wetu pamoja na shughuli hapa Tanzania, nje ya Tanzania, Afrika na dunia nzima. Wanapata taarifa kupitia nyinyi. Kiukweli kabisa leo tulifikiri kwamba ni siku pekee sana ya kuambiani asanteni sana. Pili, tungependa kuchukua nafasi hii kuwashukuru supporters wetu wote ambao wamekuwa wakitusupport kwa njia mbalimbali, kuanzia business partners wetu wanaofanikisha shughuli zetu za kimziki kama Konde Music Worldwide, lakini vile vile tunawashukuru sponsors wote kuanzia Sayona, CRDB, Mastermind Yes, pamoja na wengine wote ambao wanashirikiana na sisi kwenye shughuli zetu za kibiashara. Hii inaonyesha kwamba mziki wetu unakuwa na Konde Gang inaendelea kukua siku hata siku. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sito mshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu ndiye mweza wa yote, anayesababisha uhai, anasababisha vipaji na anatoa nafasi. Kimoja ambacho tungependa kifahamike katika siku ya leo, cha kwanza kabisa ni kwamba Konde Music Worldwide au Konde Gang ni jukwaa au platform ya kukuza vipaji, kusaidiana kutafuta riziki kwa vijana ambao wametoka kwenye familia maskini, lakini vile vile wakiwa wanajitafutia riziki. Kwa hiyo tunawakumbusha tu kwamba kinachotuweka pamoja ni kutafuta riziki. Kwa hiyo tunawashukuru sana na vile vile tunashukuru familia nzima ya Konde Gang. Leo tuna machache ambayo tunakwenda kuintroduce kwenu na kuwatangazia. Naomba nimkaribishe CEO Harmonize aweze kuendelea. Karibu.
Assalamu alaikum, ndugu waandishi wa habari wa Tanzania wote na wote wanatazama sasa hivi all over the world. Mimi naitwa Harmonize, Konde Boy, Jeshi, Tembo. Kama alivyosema boss Jembe, kwa tunashukuru sana, lakini kabla sijaendelea lolote, ningependa nimkaribishe Manager Beauty hapa wasalimie, naye kama na la kwake la msisitizo katika hizo shukrani, then tuendelee na ratiba. Manager Beauty, karibu.
Habari za mchana. Kama walivyotangulia viongozi wenzangu, kwa niaba pia ya Konde Music Worldwide, lakini pia na wasanii wetu ambao wako ndani ya record label yetu kwa sasa, nawashukuru sana kwa sapoti na tunatambua mchango wenu na tunaamini kabisa kwa namna moja ama nyingine tuko kwa ajili ya kupeana fursa za kupeleka muziki wetu mbali, lakini pia kupeleka kazi za wasanii wetu wote wa Tanzania mbali. Kwa hiyo nashukuru sana na nishukuru mchango wa waandishi wa habari kwenye kazi zetu za sanaa. Asante.
Samahani, tunaongea, tunaomba uipe kipaumbele na hizi mic za hapa.
Sawa, kwa nifanyeje hapa?
Hii sijui ungeiweka tu
Sogeza mic zetu ziko kama inaweza ikakaa chini
Sogea hivi mbele kidogo.
Nisogee tu mbele.
ili
Eh, hapo.
Hapo sawa.
Hapo sogea kidogo.
Sawa baba. Imeisha. Hapo vipi? Kipaumbele kipo mbele? Hii niweka hapo unasikia sauti fresh.
Yeah, itakuwa vizuri zaidi.
Hapa nikiweka hapo unasikia eh?
Yes.
Kwa nishikilie tu hii eh. Huyu hapa alonipa mic. Mzee. Hapo unasikia fresh? Tunaweza kuendelea, si ndio?
Yeah.
Kwa naweza kujitambulisha tena au nianze pale pale au nianze hapa hapa nilipo?
Endelea pale pale.
Okay.
Kuta mwingine anajiunga sasa hivi live. Okay, acha nianze kujitambulisha. Habari za mchana mabibi na mabwana, mimi naitwa Harmonize Konde Boy Jeshi Tembo kutoka Konde Music Worldwide, Konde Gang, jina ambalo watu wengi hasa wanetu wa mtaa wanapenda kulitumia na tuna budi kulitukuza hilo zaidi. Lakini business name ukituita Konde Music Worldwide ndio utakuwa unapatia zaidi. Leo tutakuwa na machache ya kusema, lakini kabla sijaanza ningependa nitoe shukrani zangu za dhati kwa waandishi wa habari kwa kujitokeza, na mmekuwa mkijitokeza mara kwa mara muda wote ambao tulikuwa tunawaita, mnaacha kazi zenu, majukumu na kuja kuchukua habari. Japokuwa ni hitaji, lakini mimi naamini mngeweza kukataa na kwenda kuchukua habari zingine kwa sababu habari zipo nyingi, lakini mmekuwa mkijitoa kusimama mstari wa mbele popote ambapo tunapokuwa na call kusema kwamba bado tunafanya press conference, mnajitokeza. Kikweli tunashukuru sana. Lakini pia nishukuru sponsor, kweli inatia moyo sana. Hakuna familia zidi kukua, na mwisho wa siku sisi ni familia za kimaskini, ili kwa pamoja tuweze kuzikomboa familia zetu za kimaskini. So wiki iliyopita tumeintroduce rasmi vijana wenzetu maskini wenzetu ambao kwa namna moja ama nyingine wanapambana kwa ajili ya familia zao, wana vipaji. Mwenyezi Mungu amewajalia vipaji, lakini pia hajajalia vipaji tu, amejalia na moyo wa kuamka na kuanza kuvihangaikia. Hata pale inapokaribia kukata tamaa, lakini amekuwa ni watu wa kuinuka na kuongeza jitihada. Kikweli mimi nawapongeza sana, na kama Konde Music Worldwide hatukuona kuna kama hakuna sababu ya kushindwa kuwakaribisha vijana wenzetu na kwa pamoja kuunganisha nguvu ili tuweze kusonga mbele au kulisongesha gurudumu letu la muziki moja. Nao si wengine ni wale ambao mnawafahamu ni Chidi pamoja na Killy. Naomba tuwakaribishe hata kwa makofi kidogo. Tutawapa nafasi au watapata nafasi au ratiba itawapa nafasi ya kujiintroduce. Welcome to the family, guys.
Shake hands.
Habari za mchana, vijana wenzangu, waandishi wa habari na Watanzania wote kiujumla. Naitwa Ali Killy Omari, kijulikana kama Killy. Nao naweza nikasema kwamba all the way from Konde Gang, Konde Music Worldwide. Nimefurahi sana. Nimefurahi sana, nipo kwenye familia mpya ambayo ina moyo na imeweza kuthamini vipaji vyetu. Hawajataka vipaji vyetu vife, vipotee. Wangeweza pia labda pengine kutukataa kwa namna moja ama nyingine, lakini tunawashukuru sana na tunawapenda pia kama wao walivyotupokea na kutupenda pia kama tuna, yeah. So kikubwa ambacho napenda kuambia ndugu waandishi wa habari na Watanzania kiujumla, muziki ni kazi kama kazi nyingine. Kama wewe ambapo upo uko unafanya kazi labda let's say kwenye channel ya YouTube ama wapi, unategemea kupata pesa ama biashara yako iuze ili uweze kupata pesa. No, ni kama muziki. Kwa hiyo sometimes kwenye biashara kuna challenges tofauti tofauti ambazo mfanya biashara unatakiwa ukabiliane nazo, uweze kujua utazisolve vipi. Lakini pia kuna mambo mengi ambayo pengine yanakatisha moyo au yanakatisha tamaa kwenye biashara, lakini wewe ukiwa kama mfanya biashara unatakiwa upambane ukaze.